Ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha kuwa leo muda huu tuko hapa kwa ajili ya kulisimamisha jambo letu hili la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tunamwomba pia atuwafikishe tuendelee na kuiendeleza hii ada, sababu mambo mazuri yatakiwa yadumu, lakini kama hayadumu basi na faida yake nayo inaishia njiani, na hasa amali ambazo ni za kiakhira. Inna al-umura bikhawatimiha, mambo ni kwa miisho yake. Safari yoyote ile utakayoanza kuienda, ukiishia njiani kabla hujafika kule unakoenda, basi malengo yanakuwa hayajatimia. Na sisi safari yetu ni ya akhera, tukiwa tumeyaanza haya kwa ajili ya kumwadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi atakiwa tuende nayo taadhima hii mpaka twende akhera, tuache wengine. Kubwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakashe nia zetu tunapoyafanya haya, tuwe tunayafanya kwa nia zilizo njema kwa ajili ya kutaka radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kusimamisha alama katika alama za dini. Na katika alama za dini ni kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwadhimisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikutoshe tu pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowalingana watu kwa jina la imani, alafu akawakataza sauti zao zisipae juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiyyi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Angalia maneno haya namna yalivyo, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao wameamini, msizinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mnapozungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakikisheni sauti zenu zinakuwa chini kuliko sauti yake. Msipaze sauti juu ya sauti yake, mzungumze naye kwa unyenyekevu na kwa adabu. Mbali ya kutonyanyua sauti juu ya sauti yake, lakini ambiwa wala tajharu lahu bilqauli, msimdhihirishie maneno, kwa maana msiseme kwa sauti kubwa mkisema na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kajahri ba'dikum li ba'dhi, kama vile ambavyo baadhi yenu wanaweza wakanyanyua sauti wakasema kwa maneno kwa sauti kubwa mbele ya baadhi yenu. Vile mkisema nyinyi kwa nyinyi, semeni mtakavyo. Sasa hivyo mnavyosema nyie kwa nyie kwa sauti za juu, basi isiwe ndivyo mnavyosema na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jambo kubwa na baya zaidi ni pale Mwenyezi Mungu aliposema antahbata a'malukum, zisije zikaporomoka amali zenu, amali zenu zisije zikaporomoka hali ya kuwa hamjui. Maana yake hadithi hii, aya hii ni kwamba kutoilinda na kutoichunga na kutomheshimu na kumnyenyekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kunaweza kukasababisha mtu amali zake zikaporomoka, ikawa amali ulizofanya zote ni habaa manthura, kwa sababu tu ya kutoilinda na kuichunga heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tumwangalieni mtu huyu ni mtu wa namna gani? Maana ya maneno haya ni kwamba hata amali zetu pia huweza kutunufaisha akhera, basi vile vile yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mchango wake wa amali zetu kutunufaisha akhera. Kumbe heshima yake kuilinda na kuichunga, taadhima yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja katika asbabi ambazo zinaweza zikabakisha amali zetu kutunufaisha akhera au zikafanya amali zetu zisitunufaishe akhera. Sasa hapo, hizi ni adabu za kutangamana naye na kuishi naye na kusema naye. Katika adabu hizo hizo pia yaambiwa mtu akienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkuta yuko ndani, atafute mahali atulie, amgoje mpaka aje. Sio Mtume yuko ndani, wewe unaita ya Rasulullah au ya Muhammad. Katika hiyo hiyo sura Mwenyezi Mungu asema, innal ladhina yunadunaka min warai lhujurati aktharuhum la yaqilun, hakika wale wanaokuita ewe Muhammad kwa nyuma ya vyumba, kwa maana wewe uko ndani ya chumba, yeye yuko nje anakuita, wengi wao hawajui heshima yako. Aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawajui heshima yako, wengi wao hawajui dini. Walau annahum kharaju hatta walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairan lahum, lau kama wao wangevumilia wakasubiri mpaka wewe utoke, ingekuwa ni kheri kwao. Maana ya hili ni kwamba chumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu asipige hata hodi, avumilie, asubiri. Basi kama kashinda kutwa humo ndani na wewe una shida naye, ukae hapa mpaka atoke. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhi. Amri hapa ni ya kungoja, si kuondoka kwamba sasa niko ndani mimi nenda zangu. Ngoja haraka haraka zako zote, kaa hapo subiri. Sasa huyo, ikiwa tutakuwa tunapanga makusudi hasa kwamba tukusanyikeni kwa kumwadhimisha, ikiwa tutafanya makusudi kwamba tuna siku yetu hiyo, kila kijiji siku hiyo ipo kwa ajili ya kumwadhimisha, kwa ajili ya kuambiana heshima yake ilivyo, kwa ajili ya kumswalia, kwa ajili ya kuonyesha umma kwamba huyo mtu alikuwepo na alipita katika ulimwengu huu na mpaka leo yupo katika nyoyo za watu na mpaka leo mafundisho yake yanaishi. Kuna umuhimu kiasi gani? Ndio hii mikusanyiko yetu sasa, kwamba sisi tukutana kama hivi, tukiulizana au tukiulizwa, tunasema ni kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndugu zangu, tuyaendelezeni kwa gharama yoyote, maadamu mambo yetu mengine hayafi twayafanya, basi na maulidi tufanyeni. Sote tuwaozesha familia zetu, na tukiozesha hatuozeshi tu hutuba kukesha, nenda zako, kama mtu apewa mkewe tu akenda zake, lakini tuwaozesha tukafanya hadhara kubwa, na wengine Kwa mjini yakakodishwa kwa malaki ya hela, watu wakakesha wakala na kunywa, kila mtu na familia yake afanya hivyo, si ndio? Na wengine tuna hauli za wazazi wetu tunafanya kila mwaka au za ndugu zetu. Basi na hili tufanye katika mambo yetu, maadamu hatushindwi hata kupeleka watoto shule, kuwanunulia kila kinachohitajika. Maanake siku hizi hakuna shule ya bure, au kuna shule ya bure jamani? Wapo, si bure, masomo bure, lakini hakuna shule ya bure. Kila mwezi utaambiwa ulipie remidio, ulipe hela chakula, ulipe sijui kitu gani, upeleke elimu na kitu gani, tutapeleka pia. Basi na Mtume pia naye ana siku yake naye, na wala kama michango huko wala sio mingi, wala sio mikubwa. Taambiwa tu kila mtu atoe shilingi 30,000, kila mtu atoe 50. Rahisi kabisa. Wakati huo unatoa shilingi 50,000 kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini harusi ya mwanao unatumia 500,000. Wakati huo unatoa shilingi 50,000 kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanao kila mwezi kule shule wampeleka shilingi 20,000, 25,000 kwa ajili ya midio na chakula, sio na kitu gani. Nimetaja hela ndogo sana, Manake buku kwa siku ni 20,000 hizo kwa mwezi, Remidio yenyewe shule moja ya rahisi najua kuipata shilingi 7,000, lakini hizo nyingine 15,000 kwa mwezi. Unaona, Bana ushapeleka 15, upeleke na 5,000 juu. Yaambiwa sijui wanaita nini, sijui kuna majina jina yao wametia kizunguzungu, basi fitness, sijui uimbaji, sijui nini, 5,000 kwa mwezi. Na huko ushatoa 15, 20. Ukitia na 20 ya chakula 40. 40 hiyo waichanga kwa mwaka mzima kwa ajili ya Mtume, lakini kule kila mwezi waipeleka. Kwa jamani, haya mambo yasife. Kitu kikubwa tu tufanyeni kwamba ni kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamtangaza Mtume, tunamwadhimisha Mtume. Basi kumwadhimisha Mtume ni ibada. Atakayesema kwamba ibada hii kafundisha nani, shauri yake, najua mwenyewe bwana, sisi tuwafanya. Weka chini, jikunje, useme tu kwamba sifanyi ila alilofanya Mtume. Mtume akakuja sema siswali kwenye msikiti wa nini, msikiti wa ghorofa, Mtume hakuswali. Sijengi msikiti mimi nikatia tiles wala cement ndani, Mtume hakufanya. Lakini ndugu zetu ukiwaambia hivyo wasema hayo mambo ya kidunia, hayo ni maswali. Maswali gani bwana? Hadithi gani wanasema maswali yatiliwe? Ipo? Hakuna. Hayo mambo ya kidunia. Kujenga msikiti ni jambo la kidunia. Dunia mpaka kwenye kujenga misikiti jamani. Mwenyezi Mungu asemaje? Inama ya'muru masajid Allah man amana billah. Mtume asema man bana masjidan walau kamithla hatatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Sasa mtu wajengewa nyumba peponi kwa jambo la kidunia. Kujenga msikiti sio jambo la kidunia, ndugu zangu. Kwa hiyo kama itakuwa tutaishia kwamba tufanye lile tu alilofanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti kama watuvunjeni. Simuona ule una vumbi vumbi sijui lile hauna tiles, Si hauna tiles ule? Basi hata huu haufai. Takiwa msikiti hata hii nyumba nzuri uko juu huko, hii pia imewekwa vizuri kweli kweli, na ukuta huu wa nani wa block pia usingefaa. Takiwa tujenge kimsikiti cha miti hapa, tuweke chaga juu, mvua ikinyesha wavuja. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ndiyo misikiti ya wasiofanya ila alilofanya Mtume ilivyo leo? Habari ya kwamba mambo ya kidunia hakuna, sio kujenga msikiti sio jambo la kidunia bwana. Na tukisema masalih mursala, basi waja huku kwetu sasa. Kumbe tunaweza kufanya jambo Mtume hakufundisha wala hakuelekeza, Kuna hadithi Mtume kasema kullu bid'atin dalala illa almasalih almursala. Au basi isiwe hivyo, si kuna mukhasis muttasil na munfasil. Basi huku kasema kullu bid'atin dalala, kullu muhdathatin bid'a, kule kasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. Alafu iwe sasa kuna hadithi yasema man ata bil masalih almursala kadha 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 kadha, au ije idha jaa akhiru zamani fatu bil masalih almursala. Si hakusema hivyo? Basi na hilo pia ni katika asiyofanya wala asiyoamrisha. Ukilikubali hili, kubali na haya mengine, kubali na maulidi pia, nayo pia ni katika masalih mursala. Kivipi? Si atakavyo Mtume. Leo mimi hapa niko hapa na mheshimiwa huyu. Je, tungekutana kwanza huyu tumejua na maulidini, kwa tujuane sasa. Sijui kama alikuwa anifahamu na anione wapi, lakini tukutana maulidini tu wenyewe kama hivi. Wazee wengi kabisa hapa tumejua na maulidini. Mwalimu Omar Zimbo yule tumekutana naye siku ya kikao, sijui lini, karibia mwezi sasa, lakini leo tumekutana wapi? Maulidini. Kila siku tuna renew mapenzi yetu, ushirikiano wetu. Mwalimu Omar Zimbo na wengine, Mwalimu Idi huyu hapa toka huko huko mjini, lakini hatujaonana sijui mwezi wa ngapi sasa. Tunakutana maulidini. Alafu mseme hafai haya. Kama kuna hayo maswali mursala, kuna zaidi ya haya. Kuna maswali makubwa ndani ya maulidi. Mawaidha kama tungeyapata wapi? Kama kila mtu kalala nyumbani kwake, tungeyapata wapi? Tungetangaza muhadhara, muhadhara, muhadhara. Mtume alifanya wapi? Kwamba siku sasa Mtume sasa amwambia mmoja katika sahaba, lakini Bilali wewe una sauti kubwa, hebu tangaza muhadhara kesho. Lini alifanya hivyo? Kwa jamani, tusomeni sana maulidi. Haya maulidi yana kheri kubwa sana. Huku kukutana kwetu tu peke yake. Leo ingekuwa tumeitana tukutane tu hapa, alafu wenyeji wetu wapike pilau watupe tule, tukimaliza haya jamani, tuombeni Mungu, nendeni. Hilo peke yake ilikuwa natosha. Lakini tumetafuta sababu nzito kwelikweli ya kufanyiana hayo, kupeana chakula. Ndio nasema wakilu taam, si ndio? Yaani ni mlo. Sasa kama akasema tupeane mlo, na wakati huo tushamswalia sana Mtume, tushaambiana mawaidha, tushamsifu, tushamuadhimisha vya kutosha, kuna shida gani? Kikubwa ikhlas, tufanyeni kwa nia ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Lakini halafu pia kingine, maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyaingizeni katika maisha yetu. Tukifanya hivyo tumemaliza. Vile Mtume alivyokuwa akiishi, tunavyoambiwa, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa akiamrisha watu waswali, wasiache swala, alikuwa akiamrisha watu wasitende maasi. Alafu na sisi sasa tukayafuata yale. Jioni tunakutana maulidini, usiku kama hivi tushaswaliisha wenyewe, subuhi hatungoje huko, wengine kutoka hapa wanalala kidogo tu kuanzia 9 usiku 8 wako macho wafanye ibada, na mchana kutwa watu wako mbali na walioharamishwa. Kila siku ukienda maulidini kama wenda renew kule kuwa kwako mbali na maasi na zile ibada zako kama wenda zirenew, kama vile wenda chukua upya mafunzo ya Mtume. Wallahi, kama tukifanya hivyo tutawacha watu mbali sana. Watakuwa piga makelele huko na bidaa hizo acheni, khurafi nyie. Na huko Mwenyezi Mungu anasema wala tanabazu bil alqabi, sitane majina mabaya baya, ufedhuli na ujeuri watolewa huko kila siku. Lakini sisi kimya, tuwafanye ibada zetu sisi na mtume wetu tu wenyewe, tuwafuata alilotenda, tukaacha alilolikataza, alilolitenda tutalifanya, aliloliamrisha tutalifanya, alilolikataza tutaliacha.
Ambalo hakuliamrisha, hakulikataza, lakini twaliona lina kheri, twalitenda. Sasa tutakuwa tuna njia nyingi na ni fursa kubwa sana ya kuweza kufika mbali sisi ambao tuna mambo haya ya kimaulidi maulidi kuliko wenzetu ambao hawakutani kama hivi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wasikia maneno na kuyatenda na kutendwa na kuacha na kufuatwa. Walkamalu lillahi billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. فحين قرب أراه هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب.
صلى الله عليه.
وأنصار الجود الإلهي ينال الوجود تهيج، وألسنة الملائكة لتبشير العالمين تعج.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرق نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور.
صلى الله عليه.
وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يأمر عند وضعه الأمة.
اللهم صل وسلم عليه.
لجنابها المسعود ومشاركتها في هذا الصفات الممدود، فخضعت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة